Kama watu wameshiba, wanaweza itisha kinywaji.
Ah, kinywaji?
Okay.
Kinywaji itakuwa sawa. Mimi unaweza nisaidia bia mbili baridi. Itakuwa nzuri hiyo.
Ah, mimi niletee tu maji, room temperature.
Wewe utaniletea maji baridi, eh?
Ah, soda baridi.
Mimi utanipa juice baridi.
So pombe ni wewe tu, bia mbili.
Eh?
Pombe ni wewe tu.
Oh, aka. Oh, naweza niletea tu maji. Maji na mimi itanisaidia.
Cheki bro.
Eh?
Kunywa tu pombe ushafutwa.
Eh.
Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza.
Tusipoharakisha hiyo mvua itatupata.
By the way,
Niaje boss?
Tuko sawa?
Uko fiti?
Tuko sawa.
Hii mvua naona itawapata hii.
Ah, tutapambana.
Fanya hivi.
Eh.
Naona niko na space hapa.
Kama utatupea lift utakuwa umetuokolea sana.
Haina shida mzee.
By the way,
Ah, lakini bro, space niko nayo ni ya mtu mmoja tu.
Na sinaona hapa hakuna mtu, viti ziko empty.
Gari ni yangu ama ni yako? Space ni ya mtu mmoja.
Ah, basi juzi tuko wawili sawa, tuacha sisi tuende.
Unaonaje?
Eh?
Unajua shida yangu ni nywele.
Oh, nywele isinyeshewe.
Si wache nipande unipate mbele tu. Babe! Ndio hii mwavuli in case kunyeshe.
A few moments later.
Umepata shida ni gani?
Ni mafuta. Ni mafuta. Utaniangalilia hapa nikimbilia mafuta pale, dakika 5 nitakuwa Dakika 5.
Eh?
Mlikwama?
Ah, tulikwama kidogo mafuta.
Eh.
Lakini na so tu saa hizi.
Kwani pia ulipata lift?
Eh, nilipata.
Mko na space mnisonge yaki?
Space hapo tutang'ang'ana sana, tusiwezi pata space.
Sinaona viti huko nyuma.
Viti ziko but gari imejaa. Ukisikia sisi wenye gari tunasema imejaa, imejaa. Unaendea na hiyo mtungi?
Naendea na hii.
Haufai ku EPRA wanashindia kuwaambia hii kitu. Haufai kubeba mafuta kwa plastic. Eh? Unajua wewe sasa hauna tofauti na ule mtu mwenye tanka ya mafuta ikianguka anakimbia kuchota. Kuna metallic jerrycans zenye ziko recommended kama lazima ubebe mafuta. Na unaweza zipata hata kwa supermarket. In fact ukienda pale petrol station watakusaidia. Petrol sio kitu ya kubeba beba hivi ama kuweka kwa nyumba, ni very risky. Petrol inalipuka haraka sana. That is why EPRA wanakuambia kaa safe mtaani na safety inaanza na wewe. Ukiona fuel tanker imeanguka ufai ukimbia kuchota mafuta. Ukiona fuel spill mahali ama moto usikimbia ati unataka kusaidia kwanza, utachomeka. Utachomeka. EPRA wamepeana namba hapo za help, unapiga hapo, professionals wanakuja wanasaidia. Ufai kunusia hata fumes zenyewe, kwa sababu kitu ya kwanza hiyo inaweza cause internal burns. So wewe utaenda kwa petrol station watakusaidia, but usitumie chupa ya plastic, si ndio? In case ya mvua hii itakusaidia. Sawa?
Bro, utanifungia za umbo hivyo tulikuwa tumekuambia, eh?
Ah, hii ni hata wanajua ni mimi na kwanga nime nini ya umbo yangu. Wanajuanga mimi ndio wanafungianga.
Ah, umbo yangu imezaa, wacha nisipelekee hii leo.
Ah, mimi utaniachia una yangu nilikuwa nisha I promise. Hata inajua weekend ni mrefu. Hii nilikuwa nisha
Ah, si kaa alikuwa amebook, si wache tu abebe.
Bro, hata wewe na unajua umbo yangu bado una msupport. Ah. Bro, hii umbo hata ina ni expect mapema. Anyway, so sawa tu utamfungia. Alafu zile pombe ndio utanini utaniwekea kwa mtungi. Acha ikunywe pombe isahau njaa.
Pombe ya umbwa
ni ya kuishikilia, unajua kama hakuna food unakunywa usahau.
Sawa.
Kama hujakula hujashiba kuja uongeze chakula.
Hey, hey. Anaongezaje na umbwa bado?
Si ulisema ni bones.
Umbwa haijakula. Najua bado inajaribu kujenga maso.
Ah.
Na hii imekonda. So kama unaweza kuna liver, mko na liver hapo.
So tuweke liver pia umbwa.
Liver, chips. So ikue eh?
Chipo pia. Chipo pia umbwa.
Inapenda. Si unajua hiyo ndio dessert. Ndio itengenezee mifupa njia. Alafu niekee chumvi kando.
Sini ya umbwa, chumvi kando.
Eh?
Ndani ya umbwa.
Umbwa hiyo ikipata chakula ina chumvi inatapika hiyo.
So tuziweke pamoja.
Ah. Vile tu unaserve watu servia umbwa hivyo. Sawa? Uifunge tu vizuri. Hata leo umbwa ikuwe surprised, ikae kwa dining.
Eh.
Sawa? Ah.
Hebu nione.
Na hii.
Wewe na unanipiganga picha aje? Hebu double tap hapa ujipige. Mimi acha kunipiga piga mapicha hivyo.
Hii flash snap.
Eh. Akaje?
Ah, iko sawa.
Eh, nakaa poa, nakaa poa.
Si ndio?
Uko fiti?
Niko poa.
Kutoka jana ushiki simu.
Ah, nilikuwa nimelala.
Alafu huyu ndio ule uliniambia bro.
Eh, huyu ni brother yangu.
Ona mnafanana, hata anafanana na mzae. Bro, uko fiti?
Niko sawa.
Ni mambo vitu mingi kuhusu. A very good bro. Niko sure umesikia story zangu. From your sister.
Wewe ni eh? What's eh?
You are acting surprised. Kila kitu iko poa?
We ni boyfriend?
Mi ni boyfriend wake.
Deno.
Deno, yes.
Naonanga ukipiga, but singejua juu ya vile amekusave.
Yes. Yes.
Juu najua mi anakusave Deno wa Butchery.
Deno wa Butchery?
Nashanga, ai Deno wa Butchery anaongea sana, kwani ni nyama gani hii? So imekuwa hmm?
Deno wa Butchery?
Babe,
Yeah?
Yes.
kiasi tu.
God.
Ha? Ngoja. Bro.
You mean where's he bro? Where's he bro?
Huyu si ni mtu wangu.
Like girlfriend wako?
Eh. Ile simu naona pale kwa gari si ni Camon 40.
Yes.
Umetoa wapi? Juu mimi eh?
Alini surprise nayo. Amekuwa akilipwa mshahara anaeka, so akani surprise na hiyo simu akanibaia kama present ya birthday. A very loving lady.
Unajua hiyo simu ni mimi nilinunua.
Ni ulinunua?
Na vile alilia, oh, nataka simu waterproof kama yako yenye naweza record nikiswim. Nikaenda nikamchukulia hii Camon 40 Pro. Alikuwa anasema anataka simu poa ya kurecord moments. Nikamchukulia hii. Si unaona hiyo button ya left hapo? Hiyo ukidouble tap uhitaji kwenda kutafuta kamera iko wapi. Ukiona moment ukidouble tap hapo ina capture hiyo moment. Kwanza hata ikiwa na motion ina capture hivyo. Si umeona hizo picha vile alishtuka, nilizicapture na hii Camon 40 Pro.
Sasa wewe unaona tufanyaje?
Ni kitu utanifanyia eh? Utanisaidia hiyo simu kwa sababu hakuna haja tena mwanaume anatumia gift ya mwanaume mwenzake, so itakuwa ni kama mimi nilikusurprise eh? But hiyo hapo kwenye amekusave Deno wa Butchery, hata wewe utachinjwa.
Customer leo tufanyaje?
Leo utaniwekea hapa, alafu last time tuliacha hii supu umbwa ilinyongwa eh?
Eh.
So utaniwekea, alafu najua mwezi kosa shingo za kuku huko na miguu, si ndio?
Eh. Eh.
Utajaza hapo, atakaishikilia hiyo umbwa weekend yote.
Eh.
Alafu kuna kapombe imebaki pale.
Niweke kwa plate ya supu bado.
Hiyo umbwa inapenda pombe weekend. Utasote?
Eh, sawa.
Ndakuona.
Haya.
Ndakuona. Babe,
Sema.
uko pande gani?
Niko kwa nyumba.
Ah, nice one. Wewe nakuja kukusurprise ushangae. Niko
Eh, bora uniambie nikae ready.
surprise uhitaji kukuwa ready. Juu hata vile umesema uko kwa nyumba na mimi nishafika.
Ah, mimi nimekuambia. Mi siko kwa nyumba Tom, niko tu around.
Niko eh?
Niko around.
Ah, kauko around in the same.
Siko kwa nyumba, anko yangu ndio yako kwa nyumba, mi siko.
Ah, sawa, acha niingie tukae na anko tutakungoja.
We Tom.
Ah, anko.
Sema.
Mambo vipi?
Hata nimefanya vizuri kukuona. Hata hakuniambia anko yake anakuanga jeshi. Unakuanga Iraq kama Haiti?
Nakuuliza.
But mmenilele huyo msichana mmelea. Unajua, na usimwambie. Unajua nilikuwa nakuja ku propose. Unajua sisi tulianza at 24, tulikuwa tusha ni kama ilikuwa tuite ni tukashawana. Tuna ile mnafikanga level mshawana, wazazi wanajuana. Ah, that one. Asante sana kwa kunipea msichana.
Huyo msichana wako anaitwa nani?
Anaitwa Joy.
Joy.
Yeah. Si wewe ni
Babe.
Yes.
Hebu kuja hapa kidogo.
Ama nitakuwa nimekosea nyumba.
Umekosea nyumba gani? Weka hizo vitu chini. Weka hizo vitu chini. Babe.
Yes.
Kuja. Unamjua huyu? Nimekuuliza unajua huyu jamaa ama umjui?
He's the guy mwenye ana I think he's the guy mwenye
Mwenye anafanya nini?
anauzanga lines za Airtel pale juu.
Online nauza line za Airtel. Oh. Basi kama amesema hivyo itakuwa naziuza.
So,
Itakuwa mimi ni muuzaji sugu wa line zile.
Ni nini hiyo mnafanya mchezo hapa mnanichezea? Unauza line ama unakuja hapa kuoana?
Unajua watu wanafanana. Watu wafanana. Ni kweli kama alivyosema, mimi nilimuuzia line ya Airtel pale juu, na ndio habari pia naenda nikieneza
Habari gani?
ya kwamba saa hii Airtel wako na monthly data inaitwa Smarter Bundle. Ukinunua na 1000 unapata 30 GB, yaani 1 GB kila siku, na hiyo 1 GB usipoimaliza basi ina carry on to the next day. Na bado pia sijamwambia kwamba kuna 400 minutes talk time to any network, na pia Airtel to Airtel inakuwa ni free.
Unataka kunichezea, si ndio?
Tusiwe hivyo.
Unataka kunichezea?
Niko na habari, kuna kitu ni habari habari nyingine njema.
Nini? Habari gani njema ingine?
Bado kwa ile 1000 unapata 100% rudishiwa.
Rudishiwa. Rudishiwa hii ya mtu ukilipa na Airtel Money kwa any pay bill unarudishiwa 100% of transaction money. Hiyo ndio kitu ulikuwa unasema?
Ndio hiyo.
So hiyo ndio kitu unatembea nayo kwa nyumba za watu ukiwaibia nayo mabibi. Kitu Airtel wamepeana for free.
Kwa kuiba
Yeah? Wewe nimekwambia uniletee.
Kuiba, naona haina haja hiyo.
Niletee.
Hata unaweza shika hizi zote ni zako. Shika hii unaweza mpropozia. Na I wish you all the best. Kama ni ndoa muende muoe. Kama unataka MC mimi naweza jitolea for free kabisa, free. Nikuwe hapo usiku hata after party, na kama nitaki mimi naweza watafutia mtu nitamlipa mimi. Asante sana. All the best in your marriage.
Mwalimu hesabu, namna gani?
Ehe, niko sawa.
Si hata ungengoja lunch time ishe.
Nilisema hakuna hesabu inafaa kufunzwa past saa 8.
Aha. Okay.
Otherwise utakuwa umejifunza.
Oh.
Hesabu itaki mtu ameshiba, inataka njaa.
Aha. Oh.
Hesabu inataka njaa. Wacha niingie hapo, nikimeza githeri wanameza statistics.
Aha. Lakini hii githeri kila siku jameni.
Tusikue na hiyo madharau eh.
Eh?
Tusikue na hiyo madharau. Ushaisikia mwalimu wa hesabu mgonjwa?
Hapana.
Ni kwa sababu ya hii chakula. Hapa huwezi pata food poisoning kwa githeri. Kwanza ukiongeza avocado. Ah, mwalimu, mambo vipi?
Jambo. Mimi niko salama. Usikuwa unaenda kunigusia CRE.
Niokoe CRE, nisaidie dakika 10.
Sasa ni masaa ya lunch, hata maliza kukula.
Nisaidie dakika 10. Unajua kuna vitu nakimbiza eh. Kuna mahali nimechukua ka salary check of loan eh.
Haraka ni ya nini? Ehe.
Iko tayari nataka kuendea. Niliapply asubuhi, sasa iko ready. Nataka nikimaliza tu hiyo lesson statistics direct niende nichukue.
Wapi huko? Uli apply asubuhi na saizi imetoka?
Na iko ready. Saa hii ukiwa na payslip mambo yako iko vizuri. Pale Mwananchi Credit, na sio kwa walimu tu.
Huko ni wapi? Ehe. Mhm.
Unaona hata yule rafiki yako askari, wafanyakazi wa serikali wote hiyo pesa wako nayo.
Eh. Eh.
Ni kuitisha tu hawajaitisha. Ni kama pesa iko pale, sema nisaidie hii, unapewa. So wewe hiyo within 6 hours uko nayo.
Nikipeleka payslip napewa check of loan. Napewa check of loan.
Ni rahisi hivyo. Ni rahisi hivyo.
Sawa.
Wacha nimalize hii.
Acha kuenda, acha haraka, acha haraka, acha haraka.
Wacha nimalize, wacha niguzie alafu nikwambie.
Ndugu yangu, niambiange hizi vitu.
Eh? Eh.
Niambiange hizi vitu.
Unajua na uhitaji hiyo pesa, sioni ukihitaji.
Kuja, kuja.
Kuhitaji unahitaji pesa kweli?
Nani nimekwambia sihitaji?
Ehe.
Mimi ile duka yangu ni kuanguka inaanguka, inafilisika.
Oh, ile ka biashara.
Na ile ka biashara.
Na wewe si wewe ni pastor unaomba tu. Unaomba.
Kuna pahali maombi haifanyi kazi.
Unaomba pesa inakuja.
Kuna pahali maombi haifanyi kazi.
Na si niende alafu nikuje.
Inahitaji connection. Ni connect na hao watu.
Si nimalize hii lesson kwa sababu muda unaniwestia na nafaa kukula.
Sawa, harakisha, harakisha nipate staff room.
Nimalize alafu nikuje, si ndio? Si ndio? E, na iko na sasa kuja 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 kuja.
Nipate staff room.
Ndio nikueleze hiyo, sema Mwananchi Credit, investor in people. Investor in people. Ati hii pesa upati. Investor in people. Investor in people. Saa hii kutatua shida zako za pesa ni rahisi sana.
Kama wewe ni mwalimu, daktari, civil servant yeyote, Unaingia pale Mwananchi Credit, una show up na payslip yako na unapata pesa within 6 hours. Ama kama unataka ikuwe ni Tom alikusaidia, una SMS the word Tom ama the name Tom to 24115 na uko na loan yako safi, au sio? Na nikukumbushe, dawa ya deni ni kulipa. Ushajisaidia, lipa pia.
Mwalimu hesabu, namna gani?
Aha, niko sawa.
Nilidhani ndio inafaa ikubebe ufike haraka.
Itanichelewesha. Unajua hizi new models zinaenda polepole.
Ehe. Okay. Ehe.
Na lazima nifike mapema kwa sababu wanafunzi naona wananipita pita.
Ndio. Ehe.
Wanafunzi wananipita pita na sio vizuri.
Ehe.
Unajua nasemanga nini?
Ehe.
Nasemanga kama mwalimu amefika mbele yako umechelewa.
Ndio.
Hata kama mlikuwa mmesema mnafika saa 7 na mwalimu afike saa 6 umechelewa.
Ehe. Ehe. Sana.
Kwa nini? Mwalimu afai kufika mbele yako.
Ni ukweli mwalimu.
Kwa sababu hiyo inanichelewesha, wacha niibebe.
Ehe. Haya.
Haya.
Sasa tutatoa wapi pesa jamani? Na tulikula pesa yote Christmas.
Ni kama nakujua eh?
Eh, hata mi nakujua mwalimu.
Nakujua. Kijana, hujanyoa? Kwa nini hujanyoa? Na si anafaa kuwe shule huyu?
Ah, nimeitiwa amefukuzwa shule kwa sababu ya school fees.
Ehe. Ai, school fees aje si wewe uko na gari?
Eh, hii ni yangu gari.
Na si uko na logbook ya hii gari?
Eh, iko.
Ah, na kwa nini unateseka? Mimi hata ni vile nafuatilia logbook ya hii transfer ndio imenikalia.
Ah,
Otherwise tungekuwa tulimaliza.
logbook itafanya nini?
Unachukua hiyo logbook unapeana pale Mwananchi Credit na umepewa pesa within 6 hours uko na pesa.
Ah,
Rahisi hivyo, umepeana, umepewa pesa, alafu utalipa kwa sababu dawa ya deni ni kulipa, si ndio?
nitalipa, lakini kijana arudi shule.
Nashangaa nikiona mwanafunzi anakaa nyumbani na mzazi yako na logbook pale. Nakula sikukuu mnasahau kuna school fees. Hiyo ndiyo mbaya. Hiyo ndiyo mbaya.
Ilikuwa msimu yake.
Ambia wale wazazi wengine ambao hawana hiyo ujumbe.
Sawa, nitafanya hivyo.
Yes.
Niende Mwananchi ndio arudi shule.
Kabisa.
Eh.
Kijana, si wewe umechelewa already? Utanipata eh? Utamuleta. Haya sawa.
Kwaheri, kwaheri mwalimu.
Barikiwa.
Haya.
Haya.
Mwalimu hesabu, namna gani?
Aha. Niko sawa.
Unafunza hadi Christmas Day?
Kabla azaliwe, wacha niguzie algebra.
Ehe. Eh.
Unaona?
Ehe.
Unajua mwalimu wa kwanza alikuwa nani?
Alikuwa nani?
Rabi. Alikuwa Yesu.
Ah, mwalimu Rabi. Yes.
Alikuwa Yesu.
Ehe.
Umewahi sikia wanafunzi wake wakilalamika ati amekuja kila siku?
Hapana.
Kwanza wao waliambiwa kuja vile ulivyo.
Eh.
Usibebe vile ulivyo, waliambiwa hivyo na wakamfuata.
Eh. Ehe.
Kwa hivyo jinsi ya kusherekea sikukuu ya mwalimu unafunza.
Ehe.
Kwa hivyo naguzia tu topic kidogo, nipee wanafunzi sikukuu.
Oh. Okay. Ehe.
Sikukuu ya kupea mwalimu ni kusherekea kufunza.
Lakini unawachokesha sana.
Unajua tukishamaliza nitawapeleka mahali.
Ehe. Ehe.
Nitawapeleka hapa National Park waende wafurahie.
Okay. Ehe.
Kwa sababu unaona rates saa hii za Kenyan Parks ziko favorable sana.
Ehe.
Nawapeleka hapo wafurahie, alafu waingie hapo kwa sababu unajua hatutakuwa na gari.
Ehe. Aha.
Sisi tutatumia hii basi. Kuna basi nzuri sana hapa ya KWS.
Okay. Aha.
Lakini pia wale wako na gari zao wanaweza kuja huku, kuko na picnic sites eh.
Aha. Oh.
Unaweza ingia hapo ufanye sherehe yenu.
Okay.
Na unalipa tu hapo eCitizen na mambo inakuwa nzuri. Na unajua kila weekend na public holidays hii basi iko available. 9 am na 2 PM hapa Nairobi National Park. Na wale wako huko Lake Nakuru from 9 am, 9 am hiyo basi iko available. Kwa hivyo Christmas, Boxing Day, Happy New Year pale, hiyo New Year mnaingia pale mnafurahia kabisa, mnatembezwa na hii basi, au sio? Kwa hivyo hii holiday inaweza kuambia shikisha halls kwa Kenyan Parks.
Merry Christmas.
Wacha nifunze.
Haya.
Haya.